Ya Novemba 27 mwaka 2017, Charity Vision Tanzania wameendelea kutoa misaada katika hospitali mbalimbali hapa nchini Tanzania, na ni zamu ya mkoa wa Dodoma kunako hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, ambapo leo Charity Vision wamefika hapa kwa ajili ya kutoa huduma ya msaada vifaa tiba pamoja na dawa. Kama kawaida, unafahamu kwamba Charity Vision walianzia pale Tanga, sasa wamekuja hapa makao makuu ya Tanzania. Leo wametoa vifaa tiba. Tuungane kwenda kujua nini ambacho leo wamekikabidhi katika hospitali ya rufaa ya mkoani Dodoma, nini ambacho wamekileta ndani ya manispaa na mkoa wa Dodoma. Tunafahamu kwamba Charity Vision Tanzania headquarters zake ziko hapa Dodoma, na wamefanya kile ambacho kinaonekana ni msaada mkubwa sana kwa wahudumu pamoja na watu wenye kuhitaji tiba kwa upande wa macho. Twende sambamba kwenda kufahamu, lakini fahamu pia unaweza kuwa pamoja na sisi kusubscribe kwa kupata chaneli yetu hii kwa kuandika Du TV kila wakati kupata taarifa mbalimbali za Du TV pamoja na Charity Vision Tanzania, ambapo leo ni mkoani Dodoma. Ni hatua ya pili ya Charity Vision Tanzania kuendelea kuwa karibu na jamii katika kutoa msaada wa vifaa tiba na dawa. Na ni zamu ya Dodoma kupata msaada wa vifaa tiba na dawa kutoka Charity Vision Tanzania, ambapo kama ilivyo desturi Charity Vision Tanzania wametoa vifaa tiba na dawa vyenye thamani ya milioni 14 ambavyo vitahudumia wagonjwa 400 katika hospitali ya rufaa ya mkoani Dodoma. Makabidhiano ya vifaa tiba hivyo yamefanyika leo ndani ya hospitali hiyo kupitia kitengo cha magonjwa macho. Baada ya makabidhiano hayo, Daktari Caroline Damiani kwa niaba ya management nzima ya hospitali ya rufaa ya Dodoma alitoa pongezi kwa Charity Vision Tanzania, huku akiahidi kutumia vifaa hivyo pamoja na dawa kama inavyostahili kwa wahitaji wa huduma za upasuaji hususani wenye matatizo ya macho.
Ona tumekuwa tukifanya nao kazi muda mrefu, na kwa sisi Dodoma kiukweli anything to do with ophthalmology, optometry, it's of our concern, kwa sababu tunajua changamoto wananchi wetu wa Dodoma wengi they suffer from those diseases. Kwa hiyo tukipata support kwenye maeneo haya kiukweli tunashukuru and we really appreciate. Tunaamini tutautumia kadiri ulivyotarajiwa. Na tutakuwa tunarudisha feedback ya matumizi as you need. Kwamba on weekly basis, on monthly basis tutafanya all the needful. Yeah. Kwa tunashukuru. Tunashukuru sana. Thank you very much.
Baada ya pongezi hizo, mkurugenzi wa Charity Vision Tanzania Yohana Baptist amesema hii ni hatua ya pili, bado wanaendelea kutoa msaada kwa jamii hususani utoaji wa vifaa tiba na dawa.
Iko mbali sana kutoka hapa, ambapo tutakuwa na specialized clinic kwa ajili ya macho. Kwa hiyo surgeries doctor atakuwa anafanya, lakini pia na nyinyi tunaweza tukawa tunashirikiana pamoja ili mwisho wa siku tuweze kuwasaidia wale ambao wenye uhitaji huo.
Okay. Sawa sawa.
Kwa upande wake, daktari wa taasisi ya Charity Vision Tanzania Dr. Edmund ametolea ufafanuzi wa vifaa hivyo na idadi ya wagonjwa ambao watapatiwa matibabu kupitia vifaa tiba hivyo pamoja na dawa.
Kwa kiufupi, tumeleta msaada hapa hospitali ya mkoa wa Dodoma General Hospital. Ni msaada wa vifaa tiba kwa ajili ya huduma za upasuaji wa mtoto wa jicho, kitaalamu inaitwa cataract surgery. Kwa jumla ziko boksi 8 kama unavyoziona. Box kubwa hiyo imebeba vifaa tiba vyote kwa ajili ya maandalizi ya operation na wakati wa operation, kwa maana ya crescent knives, zile lens tunazo implant wakati wa kufanya operation ya mtoto wa jicho na kadhalika. Na hii box ndogo imebeba dawa ambazo kwa kawaida baada ya kufanya huduma ya upasuaji wa mtoto wa jicho, mgonjwa lazima atumie dawa za kupunguza jicho kuchachamaa. Sasa box moja ina uwezo wa kutibu au kuhudumia wagonjwa 100. Kwa hiyo kwa box hizi mbili, moja ndogo na moja kubwa, zote ni seti moja, inatosha kuhudumia wagonjwa 100. Kwa kama unavyoona kwa box zote hizi zitatosha kuhudumia wagonjwa 400. Na tumepata taarifa kwamba kwa mahitaji ya hapa walau kwa wiki wanaweza kufanya operation za au upasuaji wa mtoto wa jicho wagonjwa takriban 20. Kwa hiyo utaona kwamba hizo walau zitaweza kusustain kwa kipindi cha walau mwaka mmoja. Na hii sio mwisho, ni mwanzo, na tutaendelea kutoa support. Nashukuru.
Ni makabidhiano ya vifaa tiba kutoka Charity Vision Tanzania na hospitali ya General hapa mkoani Dodoma. Umeona na umefahamu nini ambacho amekikabidhi Charity Vision Tanzania, na sisi kama Du TV tulifika hapa kwa ajili ya kujua nini ambacho Charity Vision hapa mkoani Dodoma wamekifanya. Naitwa Selemani Juma Kudima. Asante sana kwa kuchagua Du TV na endelea kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kupata update mbalimbali za Charity Vision Tanzania. Hii ni hatua ya pili, Baada hatua ya kwanza pale mkoani Tanga, hatua ya pili ni hapa mkoa Dodoma, hatua ya tatu itakuwa ni wapi? Charity Vision Tanzania wanaendelea kutoa msaada, lakini pia wewe waweza pia kushiriki na Charity Vision Tanzania kutoa msaada mbalimbali kwa ajili ya wagonjwa wa macho na kupatikana kwa vifaa tiba pamoja na dawa.